Kila kitafuta dua, sikia sasa shehe. Hapo umeingia sehemu ambayo choo cha kike. Shehe, tulia shehe. Tulia shehe. Unajua vizuri mimi naitwa nani? Wa shehe, hapo umeingia choo cha walemavu. Yaani miguu ndala, mikono ndala. Toka sikia wewe. Sikia toka. Sikiliza mwanangu, sipige kelele, unajua mimi ndo mtaa.
La, mambo gani ya kukabana sasa? Hapoenda mgeni, hapa ziko kwenye simu. Ah. Nchi kama haina serikali bwana. Ah, sijui nitafikaje.
Hello boss. Ndio. Documents zote nimechukua. Nimekabidhi kwa mkuu pale. Kila kitu. Sijui umeona kijana hapa anakimbia hivi kabeba begi.
Mabegi mawili.
Eh, mabegi mawili.
Ndugu yake na Kishingo huyu.
Sifahamu, mimi hapa sio mwenyeji sana.
Hapa ikunja kushoto hapa.
Yupoje labda mtu kumuona?
White white mfupi, mnene mfupi.
Ndio.
Mnene mnene kidogo.
Ya, shukrani. Poa poa. Ndio Kishingo?
Eh, anaitwa Kishingo.
Poa poa. Asante.
Safi kwema?
Kwema ndugu yangu.
Za saumu shehe wangu.
Masomo unapanda ndugu yangu.
Na niambie shehe. Kwema.
Shehe bwana samani, naomba nikuulize kitu kwa sababu mimi hapa mgeni mitaa hii.
Ndio ndio.
Eh, sasa kuna mtaa mmoja nimepita hapo nyuma, akanikaba akanichukulia simu yangu. Sasa sijui unamfahamu.
Huku nilipotoka nimeambiwa kaiba be. Wewe kakuibia simu. Hii familia ya mzee Kishingo ina matatizo gani? Mwezi huu haogopi. Hem, twende kwanza nikupeleke nyumbani kwao. Hem, twende shehe. Ndugu yake mwenyewe ndio huyu. Ah, ndio huyu. Sasa hivi brother.
Salama, karibuni.
Shehe, hapa ndo nyumbani. Sasa hizi brother.
Salama.
Kwema?
Kwema.
Na shehe, huyu ndo ndugu yake.
Ah, vipi ndugu yangu?
Kuna nini kwanje?
Malizana naye maneno yote kabisa hapa hapa.
Ah, huyu ndo nani Kishingo?
Huyu ndo Kishingo.
Mimi hapa ndo Kishingo.
Sawa. Bwana, kuna ndugu yako mmoja hivi anapenda kutembea nini kitumbo wazi hivi amevaa kibegi.
Ah, huyo wa Usakani huyo.
Ah, Usakani.
Mm.
Hasa juzi nimepita hapa mtaa mmoja hapa.
Mm.
Nimepita kuna mchochoro fulani hivi. Kanikaba akanichukulia simu yangu.
Ah, kakukaba? Sawa, mimi nimekuelewa shehe. Kwa hiyo hiyo simu yako na gharama shilingi ngapi?
Ah, mambo ya gharama mimi sihitaji unilipe.
Mm.
Ila kwa sababu simu yangu ile mimi na vitu vyangu vingi sana vya muhimu.
Sasa sikiza, mimi nakuomba.
Mhm.
Nipe siku hizi siku 4.
Mm.
Mimi nitatafuta simu nikuletee. Kwanza we mgeni hapa, nitakupata sehemu gani?
Ah, kweli mimi ni mgeni. Ila kwa kuwa nishapafahamu hapa, si ndo nyumbani?
Hapa ndo nyumbani, ndo hapa.
Basi mimi nitarudi hapa hapa. Umeniambia siku ngapi?
Siku 4.
Siku 4.
Eh.
Ah, basi mimi nitakuja.
Ah, sawa.
Naomba nisaidie.
Ah, sawa.
Asante.
Kweli?
Vipi?
Safi.
Nikutizama kama mgeni mtaa huu au vipi?
Ndiyo.
Bwana umepita hapo nisalimie, shida ni
Samahani, shikamoo.
Wana tena kunitukana unamkia tena au vipi? Wala kuninyima nini? Kama wewe. Hebu leta. Ah, cheza.
Naomba simu yangu.
Wewe ondoka wewe. Chupi kubwa wewe. Matako mneso mneso.
Dogo wangu, mbona siku hizi umekuwa mvivu kwenda kwa shangazi?
Kwani umekutana naye akakwambiaje?
Nimekutana naye juzi, akaanza kulalamika sana. Oh, wanangu siku hizi mbona hamji kunisalimia? Eh? Hamji kutusalimia. Mjomba wenu kila siku anawaulizia. Mimi nikamwambia kwamba bana, tuko wenyewe tu nyumbani, kwa hiyo tunalinda linda nyumba, baba hayupo, mama hayupo, tumebaki wenyewe.
Yaani kaka nakwambiaje, hakuna mtu mnafiki namba moja kama shangazi. Nimeenda pale kwake kaka asubuhi. Chai iko jikoni, anafanya kuongeza maji. Chai ishaiva kabisa, naona chai hapa imeiva. Shangazi tenga hapo tunywe. Shangazi anafanya kazi ya kuongeza maji hapa. Anaongeza maji. Yaani anasema chai bado. Yeye anaongeza maji. Anaongeza maji. Kilichofuata niondoke zangu.
Ilikuwa chai au alikuwa anapika maharage?
Kwani mimi sijui kutofautisha kati ya maharage na chai? Na akili zangu timamu, najua huyu shangazi mchoyo. Najua hii chai, najua hii maharage, najua haya maharage.
Ilikuwa saa ngapi?
Asubuhi. Mchoyo yule. Shangazi mloho.
Wewe nini tena?
Kuna mkaka kaniibia simu yangu kule.
Yeah?
Kumekucha.
Kuna mkaka kanichukulia simu yangu kule.
Wapi huko?
Pale juu amekaa.
Hebu subiri.
Yukoje koje?
Mrefu hivi afu kavaa shati ya mistari mistari.
Huyo Ausa.
Yule kijana aliyekuibia vijola.
Hakuna mtu mwingine hapa mtaani mwizi kama Ausakani.
Ai.
Huyo Ausa kwa vyovyote. Huyo Ausa. Kani.
Kaa hapa, linda nyumba. Ngoja mimi nikamalizane.
Kaka, kaka nisikilize.
Ngoja niende mimi, ngoja niende mimi.
Nisikilize, nisikilize. Yule anaona ananichokonoa, anachokitafuta atakipata. Huu mziki kaanzisha, mimi nitaumaliza. Tulia hapa nisubiri. Mimi hapa steka yako niko.
Basi mimi nalinda nyumba.
Kawaida ya ungana kukutana naanza na salamu. Ai ai, shida nini? Ah, unikunjia sura kama vile umemeza ndimu, umelamba ndimu, sijui vipi wewe rafiki yangu leo.
Hivi wewe kwa nini usitafute kazi ya kufanya? Eh? Mbona una miguu, una mikono, alafu institution yensa mtu mbona? Unashinda nini kutafuta kazi ya kufanya lakini hadi unaamua kujiingiza kwenye masuala ya wizi?
Oa. Sema nini? Katika sekta ambayo umeingia sekta mbaya kishenzi, sekta ya maisha yako. Sema kilichokuleta hapa.
Nisiingilie section ya maisha yako. Yaani nisiingilie wakati umemwibia mdogo wangu. Una akili timamu wewe?
Oa wewe. Kwani mdogo wako wewe? Kwani kwenye familia yenu mpo wangapi?
Haikuhusu utulishi wala utuvishi. Na utuongezee kitu chochote wala utupunguzie kitu chochote. Kwa hiyo usitake kujua. Simu unaleta uleti. Sivyo nimsubiri kaka yako. Yeye ndo atajua kama hiyo simu ataipata wapi.
Oya.
Nyuma au mbele.
Tuliza basi ocheleani kwanza basi. Nasikia basi shika.
Wizi tu, tafuta kazi. Ndio.
Si mwenyewe mbovu nilikuwa na mpango wa kuitupa tu hiyo. Sanamu ya mtungo tu.
Bwana kwa nini ndugu yangu?
Salama, niambie.
Ah, safi kwema.
Kama kawaida.
Samahani, wewe ndio Kishingo?
Eh, ndo mimi.
Afadhali sasa. Bwana ni hivi bwana ndugu yangu. Jioni jioni nilipata kuibiwa ndugu yangu. Na mtu alioniibia vitu vyangu mdogo wako. Sasa bahati mbaya vitu vyangu viko mule hivi vya thamani sana. Unajua.
Kwamba unatambua kama yeye ni mwizi lakini huwa unamkingia kifua. Ndio tamani nifanye tukio ambalo litakuwa sio zuri kwa watu. Nimekuona, najua taarifa zangu kwake zitafika. Mwambie bwana, vitu ulivyoviiba jana mwenyewe anataka vitu vyake kwa kiamani kabisa.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Sawa, wewe sio mtu wa kwanza wala wa pili, mtu kama wa saba. Alafu sio kila anachokifanyia labda mimi napenda. Mimi nishamsema sana ndugu yangu na vitu vingine aache. Sawa, lakini mimi ninachokuomba usimfanye kibaya cha aina yoyote. Nitajie pesa ya gharama vitu vyako alivyochukua. Mimi nitafute nikakope na papa jue nje. Nipe.
Bana, unahitaji gharama za pesa wala nisingehangaika. Sababu pesa tunatafuta kila siku. Lakini kuna vitu vyangu vya msingi kwenye simu. Kwenye simu yangu kuna documents ambazo nimezihifadhi mno, ni za muhimu sana. Ambazo siwezi kupata sehemu nyingine yoyote kwa sababu niko kwenye simu. Kwenye wallet, kwenye simu kuna baadhi ya documents ambazo nimezihifadhi ni vinahusiana na kazi zangu. Mimi ninachokuomba ni hivyo tu, naomba umfikishie hizo taarifa, vitu vyangu nivipate.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwanza nashukuru kunifuata kwa amani. Lakini kwa mtu mwingine angetumia njia nyingine yote anayojua yeye. Sawa, mimi jambo lako nitalifanyia kazi.
Shukuru.
Oh. Vipi bra?
Kwa barida tupaki, mbona AI
Ah, blaza dharau mimi nakwambia nizi hapa.
Oa, nipangilie sasa, nipangilie.
Dharau kabisa, yani dharau. Dharau kabisa. Kweli mwanangu, utani.
Sio kweli kuhusu nini?
Hii, blaza nakwambia utani dharau kabisa. Tunajua mdogo wako Madawa.
Mada anampata si ujanja
Kaenda kula fati huko mwanangu, sijui nini. Mwanangu da mdogo wako kalama kaburi matuta. Mdogo wako Madawa kadanji. Mimi nakwambia mdogo wako kashadanji.
Oa, tupaki.
Mimi nakwambia dharau.
Sio kaniletea mashuzi nimetoka Chikopa nataka niende kwa piskali yangu najua.
Oa, kweli Madawa kadanji, mimi nakwambia dharau. Wamemkamata ndani mwanangu, wamemkinda mwanangu. Dharau kabisa, mtoto andamana tunataka kwa chini. Yaani sijielewi kabisa. Yaani sijielewi.
Oa tupaki. Oa barida, tula mwana.
Sema baridi. Mimi naingia mtani kwangu kwanza, angalia hata kitu kimoja kwanza. Najua ni tu kwanza nipunguze hata stress. Yaani naona sijielewi kabisa. Yaani naona da.
Oa, nini sabari?
Baridi mwanangu, vipi mjomba?
Oa mamboi. Mbona ulivyoniona unataka kuanza kujamba kila ina tuntu, yani umeanza kujamba mdomoni sasa pengine unajua kujamba sehemu gani? Sasa pande vipi? Sikia mwanangu. Mimi mazingira nishakufokoage.
Kwani vipi bro kwani? Kwani tuna ugomvi mimi na wewe?
Sasa njia unayoipita hapa ni njia ambayo unaenda mtaani kwetu. Sasa mimi sitaki brother zangu wajue kama mimi nishakufokoa mwanangu.
Kwani mimi naenda mtaani kwako kumwambia bro wako kama ulinifokoa ni mjomba?
Mwanangu mimi kuruka naye mtu mbili siwezi. Na mdogo wangu anamuita mdogo Tupaki anapanya kama wote. Anasebezela ile. Sasa mwanangu sikia. Taarifa kwa mwanangu Madawa mwisho wa siku kwao. Babake hajui, mamake hajui kama mdogo pale mdogo Janja. Kaburi matuta mdogo Janja ashaku. Kila siku zinatafutwa kama mimi nishakufokoa tafuta kitu kingine, mali zingine miliki. Achana na hilo jambo mwanangu.
Mimi bro, mimi naenda safari zangu bwana, mimi siendi huko kwa bro.
Ah, usini barida mwanangu pita. Pita.
Sawa baridi tu mjomba mwanangu.
Ah, usini fanya buku kama yote yani. Eh, na usajili mpya utaoa. Na mdogo Janja mwita mdogo Tupaki huwa anang'ata huyo. Anang'ata. Hapo na usajili mpya nimekuja nayo tu mdogo Tupaki. Huwa anapiga mapanka, anang'ata. Nikimwambia oya, shika wewe. Mtoto mdogo atasahau. Oya, chapu kwa haraka. Sio kuongea sana mwanangu. Oya, baria. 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 Oya mwanangu kuna nenda wapi huko? Oya baria.